Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa, tarehe ni 1 mwezi huu wa pili mwaka 2020. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania siku hii njema kabisa hii hapa ya Ijumaa, ikiwa ni mwezi mpya kabisa wa pili, tarehe ni 1 mpenzi mtazamaji, mwaka huu wa 2020. Mpenzi mtazamaji, ni karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya haya magazeti ambayo yamejitokeza leo nchini Tanzania. Kama kawaida, mimi asubuhi na mapema basi nakuwa nakusogezea magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji. Karibu mimi moja kwa moja nianze kukunyambulia taratibu na kwa ufasaha kabisa magazeti haya hapa yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Ijumaa tunaanza na gazeti mpenzi mtazamaji, kumradhi, nimesema Ijumaa, hapana, leo ni Jumamosi hii hapa nzuri kabisa, tarehe 1 mwezi wa pili. Mpenzi mtazamaji, unajua bado nahisi niko Ijumaa hivi mpenzi mtazamaji, lakini hakijaribika kitu mpenzi mtazamaji. Basi nianze na gazeti hili hapa Risasi, wanakuambia ugomvi wao wa show, Harmonize amtuliza Chidi Benz, anakuambia Lulu amkosha Mutra, anakuambia Husna nilichungulia kaburi. Umeona katika habari picha hapo anaonekana Harmonize huyu hapo Konde Boy, wanakuambia amemtuliza Chidi Benz. Gazeti la Mwana Spoti wanakuambia Kagere Chama ni kazi maalum Premier League, Simba Sport Club pamoja na Coastal Union leo Jumamosi saa 10 jioni uwanja wa Taifa. Wanakuambia Yondani akitoboa kidume, anakuambia Emil atoa kauli kusuka au kunyoa. Pia anakuambia Ibrahim eti Ebitoke ninambeba anaelisa tu, anakuambia special Bruno, kuna mastaa benchi linawahusu. Bilionea Simba Sport Club hashikiki huyo ni Mo. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwana Sport wanakuambia mzigo mpya, kuna sura mpya kibao vikosi vya EPL weekend hii. Hapa wanakuambia Pablo Marchi Arteta alimnasa kutoka Flamengo ya Brazil kwa mkopo kuja kuongeza nguvu ya Arsenal. Basi tuingie katika magazeti ya Hard News mpenzi mtazamaji, na leo katika magazeti hayo tunaanza na gazeti hili la Mtanzania. Wanakuambia Marekani yasisitiza tume huru ya uchaguzi, serikali ya jibu. Anakuambia yampongeza Rais Magufuli kwa kuahidi uchaguzi wa amani na huru na haki na kuwakaribisha waangalizi wa kimataifa nchini. Huko ndani wanakuambia WHO yatangaza hali ya dharura virusi vya corona. Wanakuambia wawili waugua huko Uingereza. Wanakuambia wapishana TAKUKURU, anakuambia ni vigogo Wizara ya Mambo ya Ndani waliohusishwa na dili la trilioni 1 wahojiwa kwa saa 11 kaingia na ilani ya Chama cha Mapinduzi kama kaida yake. Wanakuambia naibu waziri aliachwa Ramadhani Kailima nao waingia kikangoni leo. Umeona katika habari picha hawapo wanaonekana. Wanakuambia Ndugai sasa amgeukia Zitto. Anakuambia baada ya kutoweka miaka 7 baba wa mwanafunzi aliyefanya vizuri shule ya kata aibuka. Wanakuambia adai aliondoka na kwa kuchanganyikiwa baada ya mtoto wake wa kike aliyekuwa na akili sana darasani kufariki dunia. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Sasa utachanganyikiwa vipi babu? Haya, katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Cristiano Ronaldo aongoza Instagram. Amefikisha viewers milioni 200. Ni mtu wa kwanza duniani kufikisha viewers, hii inaitwa followers milioni 200. Cristiano Ronaldo huyo. Wanakuambia Simba Costa ni vita wa wababe. Wanakuambia mkutano wa dharura Yanga wahairishwa. Twende katika gazeti la Habari Leo, wanakuambia Marekani ya ipa JWTZ magari mitambo ya mabilioni. Pia anakuambia Dr. Abasi apanda, wanakuambia katika uteuzi wa JPM wa makatibu wakuu magereza zimamoto nao wapata mabosi. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo habari. Anakuambia Lugola ahojiwa kwa saa 6. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU jana imeanza kuwahoji viongozi wanaodaiwa kuhusika na mkataba zaidi ya shilingi trilioni 1 wa ununuzi wa ndege zisizo na rubani. Ukurasa wa pili unaweza kuisoma vizuri hiyo habari. Na katika habari picha anaonekana huyo hapa waziri wa ulinzi pamoja na General mkuu wa majeshi Tanzania hapa Mabeyo wakikata utepe baada ya kukabidhiwa magari hayapo na ubalozi wa Marekani. Kama wanavyokuambia Marekani yaipa JWTZ magari mitambo ya mabilioni. Anakwambia hapa Simba Costa vitani leo, bunge la mtuma AG kuchunguza jinai Zitto kutumia nembo yake. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia TFF yakemea upotoshaji mitandaoni. Anakwambia Ronaldo aweka rekodi nyingine, Simba Costa vitani leo, Samatta ndani ya ligi kuu England leo. Anakwambia ML ahidi mambo mazuri huko Yanga. Gazeti hili hapa la Nipashe wanakwambia maofisa TRA kortini madai kujifanya usalama wa taifa. Anakwambia ubunge wa Zitto sasa njia panda, aitwa msaliti kuiandikia Benki ya Dunia kuinyima serikali mkopo. Spika amtwika zigo AG. Ukurasa wa pili unapatikana hiyo habari. Katika habari picha hawa hapa vigogo wakiongozwa na Kangi Lugola walipokwenda kuhojiwa TAKUKURU. Wanakwambia saa 5:13 Lugola kikangoni TAKUKURU. Wanakwambia mwanafunzi auawa akicheza kamari. Anakwambia Simba Coastal Union kibaruani. Unaona katika ukurasa wa nyuma anakwambia Samatta mzigoni England tena leo, Simba Coastal Union kibaruani. Anakwambia wagosi wa kaya watamba wamejipanga kufuta uteja dhidi ya vinara wao wa ligi kuu. Unaona. Basi katika gazeti jingine hili hapa la Mwananchi wanakwambia mambo yasiyotakiwa tena katika uchaguzi mkuu Oktoba. Anakwambia machozi ya wasanii kwa Kobe Bryant na bintiye. Pia hapo anakwambia Marekani yataka tume ya huru ya uchunguzi Tanzania, Zitto mikononi mwa wanasheria mkuu. Anakwambia Lugola ahojiwa kwa saa 5:11. Anakwambia pasipoti za zamani zafika ukomo, Coastal Union ya waweka mtegoni mabeki wa Simba. Kumradhi mpenzi mtazamaji, wanakwambia Magufuli ateua makatibu wakuu na makamishna. Anakwambia waliomba visa ubalozi wa China waombwa kuahirisha safari zao. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Lamin amtaka Yondani Yanga. Pia anakwambia hapa Costa yataka pointi 3, mabeki wa Simba leo ni mtegoni. Twende katika gazeti hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakwambia Bashe agiza dengu choroko zinunuliwe ushirika. Anasema maofisa TRA polisi kortini kwa utakatishaji. Tarimba basi amshukia mwenyekiti. Haya, wamekwambia wamefyandwa, wamefandwa, wanakwambia TAKUKURU wambana Lugola kwa saa 6, Andengenye saa 5, Meja Jen Kingu saa 4. Leo ni mhandisi Msauni na Kailima. Pia wanakwambia ubalozi wa Marekani wasisitiza tume huru uchaguzi Tanzania, wazazi wataka wanafunzi wapimwe bikra. Pia anakwambia Zitto atesa bunge, Spika Ndugai wa bunge wa CCM wapanga kumtimua. Anakwambia CCM wamuonya meneja wa TARURA. Pia anakwambia CCM Chadema watoa msimamo mkali. Ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa Tarimba amshukia mwenyekiti TPLB. Wanakwambia wadau wamtaka Mguto aachie ngazi. Pia wanakwambia Samatta, wanakwambia baraka kwa EPL leo hii. Umeona, wanakwambia Simba, wanakwambia karibuni mjini Wagosi. Haya, twende katika gazeti la Uhuru, wanakwambia TCRA yaja na tuzo za watoa huduma bora za mawasiliano. Anakwambia mazito ya kibano cha kina Lugola TAKUKURU. Ndo haya hapo, ni kuhusiana na uchunguzi sakata la mkataba tata alioibua Rais Magufuli. Haya, wanakwambia bunge la mbana Zitto kwa usaliti. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Yanga ya mtega Mguto wa bodi ya ligi. Pia anakuambia Tanzania piga hao Uganda, afu chini hapo anakuambia Simba Costa ni hesabu tu. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ya leo Jumamosi tarehe 1 mwezi huu hapa wa pili kabisa mwaka 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi nakushukuru kabisa. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi kuna neno zuri hapo limeandika subscribe, kama kwako lipo kwa Kiswahili tunaliandika fuatilia. Libonyeze tu ili hapo neno na unakuwa umeshajiunga na hii channel. Asante sana.